Naomba pacha wangu, rafiki yangu, katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Pwani, ndugu yangu David Mramba, amemwona Likoko anaanza kucheka. Karibu kaka, angalau unausema.
Nchi na watu. CCM oye! Nyosha mkono. Ukiona mtu hajanyosha ujue ni mchawi wa mkutano huu. Nikisema Daktari Samia Suluhu Hassan, wewe unasema mitano tena. Daktari Samia Suluhu Hassan,
Mitano tena.
Daktari Samia Suluhu Hassan,
Mitano tena.
Mnaogopa uchawi eh? Ndugu yangu katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dar es Salaam Pacha, leo nimesikia majina yako mengi sana. Sawa. Hainisumbui. Mimi sasa hivi nina jina moja kule SGR. Sasa wewe kusanya ya kwako yote yaunganishe. Hauwezi kutia urefu wa reli. Ndugu zangu, mimi kwanza naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana Bananga kwa mwaliko huu. Lakini pia nikupongeze hata kwa kuniiga hivi, ingawa hujafikia viwango vyangu vile. Tumepitiliza au umeita wanamuziki umepitiliza. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, lakini niseme tu ameiga vizuri, umefanya vizuri sana. Mnyonge ongwi, lakini haki yake anapewa. Nikupongeze sana sana sana, umefanya jambo kubwa. Kuna maeneo umenizidi, naona umenizidi kwenye live pale, umenizidi.
Mwenezi hoye!
Pale kwenye live pale umenizidi. Basi mimi nikushukuru sana ndugu zangu. Mimi naomba niseme maneno mawili matatu. Jambo la kwanza, tuendelee kulinda amani ya taifa letu, amani ambayo waasisi wetu wa nchi hii waliipigania na ikapatikana. Tuendelee kuitunza hii amani ili vizazi vijavyo viungane katika amani hii na kuiendeleza mbele. Jambo la pili, sisi tulioko hapa ni taasisi, niwaombeni sana, endeleeni kuwa na umoja, upendo na mshikamano. Msije mkatupiana maneno taasisi kwa taasisi. Hiyo itakuwa haileti tija katika taifa letu na itakuwa ni udhalilishaji mkubwa sana ndani ya taifa hili. La mwisho, karibuni Pwani. Niseme Pwani katika nchi hii ndio inayoongoza kuwa na viwanda vingi. Au unataka kubisha? Sogea. Naona hujaandaa kubisha, unabisha. Ndio mkoa unaoongoza kuwa na viwanda vingi. Unanielewa? Pwani ndiko anakotoka rais mstaafu wa nchi Jakaya Kikwete. Anasema alisoma shule ya msingi kule lakini analala Dar es Salaam. Lakini Pwani ndio ina mawaziri wengi. Dar es Salaam kuna wajanja wengi sawa. Lakini pale pia ukienda Rufiji wewe utaelewa anatoka nani. Kwa hiyo lazima nikuzidizidi ndugu yangu. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Huwa napenda kuongea sana na sio bubu, lakini kwa leo acha niseme tu asanteni sana.
Kwa pamoja tutashinda. Tulisema tuunde shirikisho la marafiki wa Dr. Samia, lakini nimesema tusiliunde kwa maana ya mfumo. Twendeni tukaunde shirikisho moyoni.
Tukiunda shirikisho moyoni, maana yake tutapendana. Niwahakikishieni, mlivyoniitikia ni kwa sababu huwa na mimi nawaitikia. Sasa kila taasisi mkiwa na jambo lenu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa CCM mmemwona amekuja, ni ushahidi kwamba tunawahitaji kama na nyinyi mnavyotuhitaji, maana tunahitajiana. Popote mtakapofika, kajitambulisheni kwenye ofisi ya CCM iliyopo. Viongozi wetu watawapa ushirikiano, kwa sababu dhamira yetu ni moja ya kumlinda na kumtetea na kumwenzi rafiki na kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na chama chake, chama kiongozi, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Nirudie, wale ndugu zetu waliosema Samia must go, waambieni tumewadharau. Wakaomba maandamano ya amani wakati wamesema rais aondoke, wanafikiri vyombo vya usalama vya nchini wajinga. Huku unataka kumwondoa rais, alafu unasema tuna maandamano ya amani. Hakuna mtu mjinga. Unaweza kuwadanganya watu wachache kwa muda mchache, lakini huwezi kuwadanganya watu wote kwa muda wote. Wana Dar es Salaam walikosea mara moja na wala hawatarudia tena. Na nichukue nafasi hii kuwaambia ndugu zangu wa upande wa pili wapinzani, twendeni na siasa za kistaarabu. Tunajuana na wao wanajua tunajuana, hasa mimi nawajua vizuri sana. 2024 tunasepa na kitaa, kwa nafikiri hawaogopi, wanaogopa pamoja na mvua, lakini tumekutana na 25 tunawasha gari kubwa kwa ajili ya kumalizana nao kwa ushindi mzito wa Samia Suluhu. Washukuruni tena na niwahakikishieni, Lekoko ukiwa na la kwako nipo, Fabronia ukiwa na la kwako nipo, Dora ukiwa na la kwako nipo, Sharifu ukiwa na la kwako nipo, Davina ukiwa na la kwako nipo, walimu wangu vipenzi vyangu mkiwa na lenu nipo, wazee wangu siku zote nyie ni wa kwangu na nyie mnajua. Na tukitoka hapa tukutane ofisini tuzungumze kama watu wazima, na mimi sinaanza kuzeeka. Nimefurahi kuona watoto wangu wa TK Movement, kazi nzuri pale Tanzania One. Asanteni kwa kuja. Safari ya urafiki wangu na nyie ndio imeanza. Madereva wapenzi wangu kule tumekubaliana, siku nyingine tunakuja na demo, mnakuja na basi, au sio? Wale wengine wote mliokuwepo, sisi ni vijana. Mdogo wangu Kayanda, sikumuona, yuko wapi? Yuko wapi? Asante kwa kuwepo mdogo wangu, na Mungu akubariki. Wale Manumba yuko wapi? Asante mdogo wangu, asante sana, Mungu akubariki. The Leaders Initiative natambua leo Bidad amebaki kuwa leo ni MC. Asante mdogo wangu, na amepokea jukumu hili. MC wa shughuli hii alikuwa awe Maimartha wa Jesse. Bahati mbaya mnafahamu karibu wa Maimartha na marehemu Dida, imekuwa ni jambo gumu yeye kuwepo hapa, lakini alitamani kuwepo kwa sababu Maimartha ni rafiki wa makundi yote na nyinyi wote mnafahamu. Amewaombeni radhi, lakini kwa sababu ya msiba wa Dida alitamani kuja, nikamwambia huwezi kufanya, utakuwa unaigiza. Maumivu alionayo ni makubwa, anawapendeni sana. Na wale wengine ambao sijawataja sio kwa sababu siwafahamu, lakini watu wangu wa bodaboda, machinga, mamalishe, shikamoni. Mamalishe, shikamoni. Juzi nilikuja pale mkanipokea kwa shangwe. Siku nitakayorudi mtanielewa. Narudia, mtanielewa. Walemavu Steve wamenisaidia kazi yenu, kiti kile kinakwenda ofisini. Itakapokamilika 10, shirikisho tutapata 5 pamoja na makada mtapata 5. Itakapokuja tutagawana kwa uwiano unaoendelea kuwa sawa sawa. Mdogo wangu Evelyn Mena, asante kwa kujiandaa kwa hili, lakini najua angalau umelibeba. Abula, asante na seneti wenzako, asanteni sana. Lakini sio ni niseme asanteni kwa sababu ni jukumu lenu. Nyinyi ni viongozi wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. My good brothers, watu wa Vombo. Watu wa Vombo wanajiandaa kuondoka, na washukuruni. Asanteni, lakini mumeninyima fulana.
Sijui kwa sababu mmedhani hazitoshi, lakini na mimi nimependa fulana. Asanteni kuniunga mkono, asanteni kuunga slogan ambayo tumeianzisha, tunasema na kitaa wewe uogopi, kwa sababu tunatamba na Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana watu wangu. Hichi kikundi samahani, Kijichi Sanaa Group, naomba niwaone Kijichi Sanaa Group. Tumekuwa na changamoto ya mimi na nyinyi ya kutokuonana, lakini tufanye kwamba huo uhasama wa kutokuonana tunamuondoa huyo shetani aondoke, au sio? Nimefurahi uwepo wenu. Mkiwa Kijichi Sanaa Group maana yake mna ngoma, sio? Mna sanaa, si ndio? Mimi naomba nibaki na nyinyi rohoni. Kwa Kijichi, sio? Ninakuja Temeke, nataka kuwa na nyinyi. Kwa hiyo naomba mwenyekiti aniandikie namba yake hapa, mtu ambaye anatakiwa kuwasiliana naye, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya familia ya Mwenezi Project. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, nawasalimu tena kwa jina la Yesu. Ngoja. Bana wewe, ngoja, mamangu njoo. Na mke mkubwa njoo. Hapa watu wakae na mimi kwa mbalimbali. Kuna mambo yanaweza yakavurugika hapa. Mama mkwe wangu na mke wangu mkubwa wamekuja kuniunga mkono. Imekuwa ni furaha kwangu, angalau sehemu ya familia yangu iko hapa. Wale wa CHAMATA, kuna mmoja alisema alitaka kumuona mke wangu naye hapa, lakini nashukuru dada Daima alimjibu kwamba wangeshindwa kutamba na mimi kama mke angekuja. Na mke nilipomwambia akasema hatakuja kwa sababu ili watu watambe. Mama nakushukuru, Amina nakushukuruni sana, Mungu awabariki, asanteni sana kwa kuja. Haya. CCM oye! Baada ya kusema hayo, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.